Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu watazamaji wa Mponda Online TV, karibuni katika mwendelezo wa masomo yetu, na leo tutazungumzia au tutajifunza tiba ya mtu aliyelishwa uchawi, aidha akiwa macho au amelishwa usingizini. Ndugu zangu watazamaji, kama mtu ametegewa uchawi katika chakula au kinywaji, akala au akanywa, basi chukua au achukue majani 7 ya mkunazi, achukue majani 7 ya mkunazi mabichi, ayatwange, alafu atie maji, yani utatia maji kama ndiye wewe mwenyewe uliathirika na hayo mashaka, utatia maji, alafu somea aya za kubatilisha uchawi, somea aya za kubatilisha uchawi ambazo ni aya ya 117 mpaka 122 katika surati Al-A'rafi na aya ya 81 mpaka 82 katika surati Yunus na aya ya 69 katika surati Taha. Aya ya 69 katika surati Taha. Aya hizi utazisoma mara 11, kila aya utaisoma mara 11. Baada ya hapo uwe unakunywa au kama ni ndugu yako utampa awe anakunywa glasi moja asubuhi na jioni, yani glasi moja atakunywa asubuhi na glasi moja atakunywa jioni, baada ya kuchuja kufanya kama juisi vile. Naam, kwa muda wa siku 7 atakunywa kwa muda wa siku 7. Matokeo biidhnillahi alkarim, mgonjwa anaweza kuharisha, kutapika au akatokwa jasho sana, akatokwa jasho sana. Yakitokea haya, basi itambulike kwamba dawa imefanya kazi. Yakitokezea hayo tuliyoyasema, aidha kuharisha, kutapika au kutokwa jasho sana, itambulike kwamba dawa imefanya kazi, na huo uchawi aliyolishwa aidha usingizini au akiwa macho atakuwa ameubatilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.